من طيبها راج الرضوان ينتشر أدى.
Karibu tena kwenye kurasa zako za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Super Diego kwa mara nyingine tena Nixon Bon, tukiwa ndani ya Arusha na kinachoendelea hivi sasa ni timu ya wananchi Young Africans ikiwa na mwendelezo wake wa matukio ya kurejesha kwa jamii, ikiwa leo imetembelea kituo cha Hidaya kinachopatikana hapa Matejo ndani ya Arusha. Ikumbuke tu kwamba Young Africans bado watakuwa na mchezo wao dhidi ya Coastal Union, lakini kama ilivyo utaratibu wao wa mara zote wanavyokuwa kwenye viwanja vya mikoani, huwa wakitoa misaada tofauti tofauti kwa maana ya kurejesha kwa jamii maeneo tofauti tofauti. Na sasa hivi zoezi likiwa linaendelea, rais wa timu ya wananchi Young Africans akiwa amefika hapa na mwenye kituo naye yuko sasa naendelea.
Mkuu wa kitengo hiki cha Hidaya Center. Hapa kwa ufupi tuna madrasa ya watoto wa kawaida ambao tuna watoto 200. 160 hao wanakuja kusoma na kurudi. 40 ndo mayatima na wenye uhitaji maalum. Hao ndo ambao wanatoa accommodate hapa hapa, kila kitu hapa hapa, matumizi ya chakula, gharama vitu za kwenda maskuli na kurudi, hao 40. Na wote ni wa jinsia moja. Kwa nini jinsia moja? Mbona kama tuna ubaguzi? Hapana. Jinsia moja kutokana na eneo lenyewe, halafu na geographically hapa ilivyo, tusingeweza kuweka jinsia zote mbili kwa sababu kwanza sisi ndio tunafundisha maadili. Halafu tunakuwa tunafundisha maadili, halafu tena tuwachanganye wote jinsia ya kiume na kike, ingetuletea tabu kidogo. Kwa hiyo hatuna ubaguzi, ni kwa sababu hiyo ndio tukaamua kuweka watoto wa kiume tu. Japo watoto wa kike wako majumbani. Kwa hiyo hawa 40 ndio ambao tuna accommodate hapa kila kitu, chakula na nini. Na pia vile vile mnayoona hapa, hii ndio ofisi na maktaba yao au library ambao wanajisomea hapa hapa na kurudi. Na tunatoa kiwango cha elimu mpaka thanawi. Thanawi kwa upande mwingine mnasema ni form ngapi? Form 6. Form 6. Na high school, yes. Sasa wale ambao watakaopata kuchaguliwa kuendelea huko tunashukuru. Wale ambao hawajabahatika tunakuwa nao mpaka watakapopata aidha ukipata ajira au masala ya ufundi. Lakini pia vile vile tunafungua milango iko wazi kwa wale watakaotaka kutusaidia, kwa wale ambao wameishilia, wapo wameishilia form 4 lakini hawajapata kubahatika kwenda mbali zaidi. Wana uhitaji pia vile kufundishwa kwa mambo ya ufundi na nini. Tunakaribisha kwa watakaojitokeza kwa hilo. Bila kurefusha muda, niseme tu karibuni sana. Hapa panaitwa Hidaya Center. Ndio kitu Hidaya Center ambacho kipo katika area ya Olmatejo B, kata ya Sakina. Karibuni sana Dar es Salaam Young African, kwenye mabano wananchi. Wa ana minkum. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana na tumesikia faraja na tumefarajika. Tasharrafna bihudurikum wa biqudumikum fi hadha almakan. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba. Kidogo nimerudi huko lugha ikina President Engineer hapa, hiyo lugha yao. Kwa hiyo karibuni sana wananchi. Big up, tunaamini mtakuwa winners always. Karibuni sana.
Yes, uongozi wa Young Africans ukiongozwa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, wachezaji wakiwamo Lazarus Kambole, Sure Boy kwa kwenye picha ya pamoja na Walezi wa vituo na vijana wanaopatikana kwenye kituo hiki cha Hidaya hapa Matejo ndani ya Arusha, ambapo Young Africans leo hii wametembelea kutoa misaada, kutoa sadaka, kurejesha kwa jamii ndio kikubwa ambacho wanakifanya hapa Young Africans. Wakiwa wanapata picha na vijana hawa, picha pamoja na vijana wanaopatikana kwenye kituo hiki. Huu ni utaratibu ambao Young Africans chini ya GSM Foundation wamekuwa wakiufanya kwa muda mrefu hivi sasa, kwa mara zote wanapokuwa wakitembelea vituo tofauti tofauti mikoani wakiwa na michezo yao ya kigeni, michezo ya ugenini. Naam, zoezi linafikia tamati namna hiyo kwa rais kumalizia kupata picha pamoja na vijana hawa akiwa anamalizia zoezi hili. Na leo hii Young Africans wanaenda kucheza mchezo wao dhidi ya Coastal Union, Wagosi ya Wakaya wana Mangush, kwenye wakiwa wanahitimisha mechi zao mbili za kwanza za ugenini. Namna hiyo, rais akiwa mcheshi kidogo kwa wachezaji na vijana hawa Young Africans, timu wananchi, na wananchi ndio hawa. Wananchi wamekutana kuyafanya yale ambayo wanayafanya bora zaidi Young Africans. Basi matukio yote ya kimichezo ni hapa hapa kupitia Ayoma TV, Ayoma Media ndani ya YouTube, Ayoma TV ndani ya Instagram. Kwa wakati mwingine ulikuwa nami Super Diego Nixon Bon, nyuma ya kamera amesimama Bruno Kawelela. Shukran sana.